Kama mmegundua, niliongea hata jana, nguvu za aina fulani huwa zinawatesa watu wa eneo fulani fulani. Utasikia si uchawi wa kufunga, si nini huko eneo fulani, si uchawi aina fulani. Kwa sababu gani? Ilianza taarifa kwanza ya uongo ya shetani kabla ya kuleta huo uchawi. Kabla ya kuwafunga ni lazima aanze na message kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona watu wa eneo fulani nguvu za giza eneo fulani ndio zinawatesa, manake kuna fikra fulani ambazo zinawatesa kwanza. Kwa hiyo dawa ni kuondoa kwanza kwenye hizo fikra kabla ya kuombea huo uchawi wao. Kwa sababu gani? Fikra zao zikiondoka, zikaponywa, uchawi hauwezi kutawala tena. Kwa sababu nguvu ya kutawala ni kupitia fikra zao. Na wakiukataa, nimeshasema shetani hawezi kumtawala mtu bila ruhusa yake. Na ruhusa unaitoa kutoka kwenye akili yako. Kama hujamruhusu hawezi kutawala maisha yako. Ni lazima aanze kwanza kuingia. Unasema Mungu amesemaje? Akiweza kukuingia kwenye hapo anakutawala. Picha ya wengi walionao ya shetani ni mapembe, jitu moja ambalo linatisha, si ndio? Shetani anaweza akaja na sura nzuri sana, nataka niwaambie wapendwa. Yaani yeye ni mjinga kwamba aje atambulike. Hadi wewe unajua kabisa huyu ni shetani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani yeye ni mjinga aje na sura yake mbaya. Si utagundua huyu ni shetani kabisa anayeongea. Anakuja kwa namna ya uelevu, kwa akili. Kwa yaani amejipanga, tena anakuja kama malaika wa nuru. Si tumeambiwa hivyo? Haji na mapembe yake. Sasa walokole wengi wao wana picha ya shetani, joka fulani kuchatu, kunatisha, kuna macho makubwa. Wakati mwingine haji kwa namna hiyo. Anaanza kwanza, anakuja kwa namna ya ushawishi. Ukiingilia sasa ndio unazilika huko kwenye mapembe, mambo mabaya, inazilika baada, lakini kinachoanza kwanza ni ushawishi, maneno. Ibra tusomee hapo ule mstari wa kwanza tu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Nyoka alikuwa ni nini? Ni mwerevu. Hakuwa na ujanja wengine. Unajua wengine wanadhani nyoka alienda akaleta uwepo fulani hivi ukamvaa yule mwanamke, kwa yule mwanamke akashindwa kwa sababu alikuwa amebeba nguvu za giza. Hakuna, alianza na maneno.